Biblia inasema kitabu cha Daniel mlango wa 9, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo la Bwana limjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Hizi ndio zilikuwa miongoni mwa tabia mwa mtu huyu mashuhuri maarufu Danieli. Watu wengi wanamsoma Danieli tu, alikaa kwenye tundu la simba, alikaa tundu la simba, utakaa kwenye simba, simba. Yale yalikuwa ni matokeo ya maisha yake ya kila siku. Ndio maana nakuhakikishia Mungu yupo, ukifuata taratibu zake, yakini maisha yako hayatakuwa hivi yalivyo leo. Ukisoma mlango wa kwanza wa kitabu cha Daniel, kinaanza kuzungumzia utimilifu wa unabii wa Yeremia. Yeremia alitabiri kwamba kama Israeli hamtakaa vizuri na Mungu wenu, hamtakaa sana Torati, mtabebwa utumwani Babeli. Yeremia wakati anatabiri, watu waliziaki, walimtazama katika macho ya mtu aliyekengeuka, katika jicho la mtu ambaye anasumbua watu kwa maneno makali, anaitakia nchi yetu laana. Na hata walimfunga, walimpa adhabu ya kula kwa siku mkate, slice moja ya mkate kwa siku. Lakini baada ya wakati ulifika, wanasema mwaka 660 kabla ya Kristo kuzaliwa, Yerusalemu ilibebwa utumani, wakapelekwa uhamishoni Babel wakati wa mfalme Eliakim. Unabii ambao Roho Mtakatifu amekuwa akisema na sisi hapa, iko siku utatimia. Unabii ulitimia wa Yeremia wakati wa Daniel. Ukisoma mlango wa kwanza kitabu cha Danieli unakutana na utimilifu wa unabii uliopingwa, unabii wa Daniel, wa Yeremia ulikataliwa kabisa kabisa. Danieli alishuhudia unabii ukitimia wa Yeremia. Lakini maandiko yanasema sio tu kushinda wale simba yalikuwa ni matokeo ya maisha yake ya kila siku. Alikuwa ni mtu wa kuvisoma vitabu. Haleluya. Alikuwa haombi bila kusoma Danieli. Maombi yake hayaongozwi na miemko tu na hisia tu za maumivu ya maisha. Hapana, maombi yake yanaongozwa kwa kuvisoma vitabu. Alikuwa anasoma nini? Alikuwa anasoma habari za baba zake waliomtangulia kiroho, kina Yeremia. Anasoma maisha ya kila jioni ya Musa alikuwaje. Wacha tukio la bahari ya Shamu, maisha yake Musa yalikuwaje? Unamkuta Moses ni mtu ambaye anakwenda kwenye milima ya Sinai au Nebo siku 40. Anasema Musa alikaa kwenye maombi siku 40. Amekaa kwenye maombi. Danieli aliomba unabii utimie, maana wakati ulikuwa umefika. Hakuomba tu kwa majira yaliyoamuliwa ya mateso ya Yerusalemu, ukiwa Yerusalemu miaka 70, majira yamewadia. Huu ni wakati wetu wa kurudi nyumbani. Tumekaa uhamishoni miaka 70, sasa ni majira yetu ya kurudi nyumbani Yerusalemu. Danieli akaanza kuomba. Tena msome mtumishi wa Mungu huyu. Hakuomba maombi ya kudipu, aliomba maombi ya kinagaubaga. Siku 21 Danieli anaomba kwa unyenyekevu, anaomba kigaagaa.
Akitubu dhambi zake na dhambi za Yerusalemu. Kwa Mungu tusamehe, hatukushika maagizo yako. Hayo matokeo ndio haya, tusamehe. Sasa na turudi Yerusalemu nyumbani. Wanaagana na Mungu la milele. Wao wanajihesabu kama watumishi wasio na faida. Kwa unyenyekevu ni lazima. Akavaa majunia, akafunga, akamwekezea Mungu uso wake kwa maombi na kwa dua. Akasema ni Mungu unayeshika maagano na rehema. Tumefika hapa si kwa sababu wewe una upungufu, tuko hapa kwa sababu ya mapungufu yetu sisi kama binadamu. Moja, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi naam na kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Ndio maana ametukuta haya mabaya. Wengine tumeishi maisha ya ramli, ya matambiko, tumezulumu mengi tu ya kusikitisha. Kanisani na kwenda mpaka tuambie kuna maombi ya kupokea magari, nao ni matatizo. Ndio. Tuambie kuna unabii ndio tunakwenda, nao ni matatizo. Hatuendi kanisani sasa tunampenda Mungu, hamna. Nao ni tatizo, tusamehe. Danieli anaungama madhambi ya watu wengine wote, anajiweka miongoni mwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wala hatuwasikiza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu baba zetu, hatukusikiliza. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama ilivyo leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyewe Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu yao wote. E Bwana, kwetu sisi, e Bwana, tumetenda dhambi, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Kwako kuna msamaha ili uogope. Kama wewe usingenisamehe, nani angesimama? Tusamehe. Hiyo ndio ilikuwa maisha ya Daniel. Maisha ya Daniel. Lakini sikiliza maneno mazuri ya Mungu Baba. Anasema miongoni mwa mambo ya Daniel alikuwa na kibali na huruma za Mungu. Ukisoma Daniel mlango wa kwanza, licha ya maombi hao vitabu kusoma, lakini alikuwa na kibali na huruma za Mungu. Kitendo cha Danieli kuwa na kibali na rehema za Mungu Baba ilimfanya kuwa kiongozi bora mara 10 kuliko wenzake wote. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Maliwali ni mawaziri, wasaidizi wake, mawaziri 120. Maana ni nchi kubwa hii, ni dola kubwa, wanatawala robo tatu ya dunia. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na miongoni mwa wale wakubwa watatu, sababu ya kile kibali cha Danieli, Danieli alikuwa miongoni mwao. Kibali kilimfanya Danieli apate sifa kuliko maliwali wote. Lakini cha pili, kwa sababu alikuwa na roho bora ilikuwa ndani yake. Kile kibali cha Mungu kwa Danieli kilikuwa kinapangua hoja na fitina za maadui. Danieli humuona akijitetea, humuona akijipigania. Yeye anajua tu kutimiza wajibu wake tu basi, anamwacha Mungu ampiganie. Danieli aliacha watu wale bata, ametengwa na mfumo wa utawala wa Belteshaza, katengwa kabisa. Lakini baadaye maji yalikwenda yakakusanyana, yale maji yakarudi kwa Danieli. Huo ndio urithi wa watu wote ambao mnapita hapa, nawekea mikono nikiwaombea. Maombi ya hapa si maombi ya matukio. Tumevuka viwango vya kuomba maombi ya matukio. Tunaomba maombi ya mipango, mipango. Maombi ya maisha hata miaka 40 ijayo. Hatuombi maombi ya matukio tu, mipango hata miaka 40 ijayo. Maombi yetu ni yale Yesu alisema, ombeni bila kukoma, maana mko duniani. Na maombi ni miongoni mwa silaha mahiri yenye ushindi, maombi. Na hasa yanapokuwa maombi yamekidhi vigezo vya Biblia.
Ni silaha ya ushindi maombi.